Marekani imeionya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba sharti zijizuie na zirudi nyuma kuepusha kutumbukia katika vita, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka kati ya nchi hizo jirani. Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zinasema Rwanda inawaunga mkono waasi wa kundi la M23 mashariki mwa Kongo kwa lengo la kudhibiti rasilimali za madini katika eneo hilo, madai ambayo serikali ya mjini Kigali inayakanusha. Josephat Charo ana maelezo zaidi.
Onyo la Marekani limetolewa na naibu balozi wake katika Umoja wa Mataifa Robert Wood katika kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York kuhusu Kongo kilichoitishwa na Ufaransa, huku hali ya machafuko ikizidi kuwa mbaya eneo la mashariki mwa Kongo linalopakana na Rwanda. Wood alisema Rwanda na Kongo pamoja na wadau wengine wa ukanda huo wanatakiwa mara moja waanzishe tena mazungumzo ya kidiplomasia. Amesisitiza kuwa juhudi hizi za kidiplomasia ndiyo njia pekee kuelekea kupata suluhisho la pamoja na amani ya kudumu na sio kupitia harakati za kijeshi.
Rwanda must end its support to M23. It must also withdraw Rwandan forces from Congolese territory and immediately remove any and all of its surface-to-air missile systems, which credible reporting indicates have been responsible for intentionally.
Rwanda lazima ifikishe mwisho kutoa msaada kwa M23. Lazima pia iviondoe vikosi vyake kutoka ardhi ya Kongo na iondoshe mifumo yake yote ya makombora ya kutokea ardhini kwenda angani, ambapo ripoti za kuaminika zinaashiria waasi wa M23 wamehusika kuvishambulia kwa makusudi na makombora vifaa vilivyo angani vya Tume ya Amani ya Umoja wa Mataifa MONUSCO.
Must also withdraw Rwandan forces from Congolese territory and immediately remove any and all of its surface-to-air missile systems, which credible reporting indicates have been responsible for intentionally firing on the aerial assets of MONUSCO.
Onyo la Marekani linafuatia hatua ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda kukataa miito ya Marekani siku ya Jumatatu kuondoa vikosi vyake na mifumo ya makombora ya angani kutoka mashariki mwa Kongo. Balozi wa Kongo katika Umoja wa Mataifa Zenon Ngai Mukongo amelihimiza Baraza la Usalama liitake Rwanda iviondoshe vikosi vyake vyote kutoka Kongo bila masharti yoyote na isitishe msaada wote kwa kundi la M23. Amelituhumu jeshi la Rwanda kwa kuikalia sehemu ya jimbo la Kivu Kaskazini kwa njia isiyo halali na kuwasaidia waasi wa M23 kwa lengo la kuiyumbisha Kongo na kupora utajiri wao wa madini. Balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa Ernest Rwamucyo ametahadharisha dhidi ya kuupeleka mzozo wa Kongo nje ya mipaka hadi Rwanda.
This issue must be resolved politically amongst Congolese.
Swala hili lazima litatuliwe kisiasa miongoni mwa Wakongo.
We will not accept this problem to be externalized into Rwanda by force once again.
Hatutakubali tatizo hili kwa mara nyingine tena lipelekwe nje ya mipaka hadi Rwanda kwa nguvu.
It should be well noted that any solution that doesn't cater for the root causes of the conflict in Eastern DRC will not last.
Inatakiwa itambuliwe vyema kwamba suluhisho lolote ambalo halitashughulikia sababu za msingi za mzozo wa mashariki mwa Kongo halitadumu.
Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limetoa wito mashambulizi ya maksudi na ya kiholela dhidi ya raia yakome katika mapigano kati ya vikosi vya serikali ya Kongo na waasi wa M23 mashariki mwa nchi hiyo.
Israel imeendeleza mashambulizi yake mabaya dhidi ya ukanda wa Gaza baada ya Marekani kuzuia azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lililotaka kusitishwa mapigano katika eneo hilo la Wapalestina. Mataifa yenye nguvu duniani yanayojaribu kutafuta njia ya kutoka kwenye mzozo huo unaoendelea hadi sasa yameshindwa kufikia lengo, na juhudi za upatanishi zimeshindwa kupata suluhu ya kusitisha mapigano hadi sasa. Iddi Ssessanga na mengi zaidi kuhusu mzozo huo.
Katika hali inayozidisha masaibu ya Gaza, shirika la chakula la Umoja wa Mataifa lilisema jana Jumanne kwamba limelazimika kusitisha upelekaji wa mahitaji muhimu kaskazini mwa eneo hilo baada ya kukabiliwa na machafuko na vurugu huko, uamuzi ambao ulilaaniwa na Hamas. Siku ya Jumapili, shirika hilo la mpango wa chakula duniani ndio lilikuwa limeanza tena kusambaza mahitaji muhimu, lakini lilisema msafara wake ulikumbana na mashambulizi ya risasi, vurugu na uporaji, huku dereva wa lori akipigwa. Ofisi ya habari ya Hamas imeeleza kushtushwa na uamuzi huu wa WFP kupeleka msaada wa chakula kaskazini mwa Gaza, hali walioitafsiri kama hukumu ya kifo kwa theluthi tatu ya watu milioni 1. Ikitolea wito shirika hilo kubadili uamuzi wake mara moja, ofisi hiyo ilisema wanaubebesha dhamana Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa kwa matokeo ya uamuzi huo. Tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli na Hamas, Gaza imetumbukia katika mgogoro wa chakula, huku misaada kutoka nje ikiwekewa vikwazo vikali. Umoja wa Mataifa umekuwa ukitoa tahadhari ya mara kwa mara juu ya hali mbaya ya kibinadamu Gaza na kuonya kwamba uhaba wa chakula unaweza kusababisha mlipuko wa vifo vya watoto vinavyoweza kuzuilika.
Mapigano yasiyokoma yaliyodumu kwa zaidi ya miezi 4 sasa yameteketeza sehemu kubwa ya eneo hilo la pwani na kuwasukuma watu milioni 2.2 kwenye ukingo wa njaa na kusababisha robo tatu ya watu kuyahama makazi yao kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Wakazi wa Gaza wamepaza sauti zao kutaka vita hivyo visitishwe, wakisema hawawezi kuhimili tena. Lakini mjini New York, Marekani ilipinga azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililoandaliwa na Algeria ambalo lilitaka kusitishwa mara moja kwa mapigano kwa misingi ya kibinadamu na kuachiliwa bila masharti kwa mateka wote waliochukuliwa katika mashambulizi ya Oktoba 7. Linda Thomas Greenfield, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, alitaja kura hiyo kuwa isiyo na mashiko na kudai kuwa inaweza kuhatarisha mazungumzo ya kuachia mateka. Kura hiyo ya turufu iliibua shutuma kutoka kwa nchi zikiwemo China, Urusi, Saudi Arabia na hata washirika wa karibu wa Marekani, Ufaransa na Slovenia, huku China ikionya hii leo kwamba uamuzi huo wa Marekani umeusukuma mzozo huo katika hali ya hatari zaidi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Mao Ning, amelitaka Baraza la Usalama kuchukua hatua za kusitisha mzozo huo.
当前巴以冲突仍在延宕，
Wakati mzozo wa sasa wa Palestina na Israel ukiendelea, hali ya kibinadamu Gaza inazidi kuwa mbaya na amani na utulivu wa kikanda vimeathiriwa sana. Baraza la Usalama lazima lichukue hatua haraka iwezekanavyo ili kusitisha mapigano. Hili ni jukumu la kimaadili ambalo haliwezi kuhairishwa, jukumu la kisheria ambalo lazima litekelezwe na sharti chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa.
也是履行联合国宪章的政治要求。
Baada ya kura hiyo ya Baraza la Usalama, Israeli ilishambulia Gaza mapema leo huku mapigano yakiendelea na kusababisha vifo vya watu 103 kulingana na Wizara ya Afya yanayoendeshwa na Hamas. Mashuhuda wameripoti moto mkubwa katika maeneo yanayozunguka Gaza, ikiwemo miji ya kusini ya Khan Yunis na Rafah karibu na mpaka wa Misri, ambapo karibu Wapalestina milioni 1.4 waliokimbilia makazi yao wametafuta hifadhi.